Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, na kusogezea ushahidi ya kwamba Queen Darleen ameolewa, na hii ni sauti ya yeye mwenyewe akiwa anasimulia namna ambavyo ndoa yake ilijitokeza mpaka prosesi zote anakuja kuolewa zikawa zimetimia. Twende moja kwa moja tukasikiliza kile ambacho Queen Darleen anazungumza live kupitia hapa ndani ya HBTV.
Iwe hivyo ndo hivyo ilivyokuwa. Na ndoa sio matangazo pia kusema kila mtu ajue. Kuna husda sasa hivi, husda nyingi, unajua maisha yamebadilika, unajua. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu ambavyo kidogo vinavyofurahisha na Mungu pia, kufanya tu kimya kimya na vitu kama hivyo, vitu vinaenda. Na ingekuwa process pia ndefu, swala la kuanza kuweka mavikao ya harusi na nini. Sasa hivi kila mtu ana matatizo yake, hali ngumu pia za kimaisha na nini. Na kuamua kuoana ni jambo la heri. Nilijaribu nipata taarifa hizo, nikapiga simu kwa wazazi, ndugu jamaa na marafiki, wakanipa baraka zote, basi nikaweza kufanikisha hilo jambo langu.
Queen Darleen kwa muda mrefu sana tulikuwa hatujajua yuko na nani kwenye mahusiano, na alikuwa sio mtu wa kuweka mahusiano yake public, alikuwa anaficha mahusiano yake public. Labda unaweza kutueleza ni kwa muda gani umekuwa kwenye mahusiano na huyu mtu ambaye tayari mmeshaingia kwenye ndoa?
Toka mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 18 ndo nilianza naye mahusiano rasmi, na mpaka majuzi tulivyotimiza mwaka mmoja tarehe 18 ilikuwa vile. Basi nikamwambia leo najua tumetimiza mwaka na nini, alafu ilikuwa birthday yangu tarehe 4. Kwa hiyo akawa ananifanyia kila siku, yani mwezi mzima ananifanyia surprise tu, mwezi mzima surprise, mwezi mzima, mpaka nikamwambia nimechoka surprise zako, kwa sababu kabla birthday yangu mimi nilikuwa naanza kupokea keki, zawadi, keki, kama mlikuwa mnaona mnanifuatilia, mnanisema na posti sana, yes. Kwa ni mapenzi yalikuwa ni hivyo, na kila mtu alikuwa anatamani kumjua mwenzi wangu, lakini huwaga desturi yangu na tabia yangu kwamba siwezi mposti mtu kama bado sijahalalishiwa. So nimehalalishiwa, ni wa kwangu, ni mali yangu, mali yake. Kwa hiyo kumuona, inshallah Mungu akijalia utamuona, haina shida. Yes. Kwa hiyo tuna mwaka mmoja sasa hivi na siku kama 18 mpaka sasa hivi tarehe 1. Piga mahesabu hapo. Kwa hiyo ndio hivyo, imekuwa hivyo.
Anaitwa nani?
Isack Mtolo.
Anaitwa
Isack Mtolo.
Siaka Mtoro.
Yes.
Ni superstar kweli wewe?
Kwa bahati mbaya sidiligi na mastaa. Yes, hiyo ni bahati mbaya. Sidiligi na mastaa. Bahati nzuri napenda kudili na mtu mwenye heshima zake, mwenye kujitambua na kujifahamu pia. Yes.
Inasemekana kwamba umeolewa lakini umewekwa kwamba ni mke wa pili, kwamba huyo tayari alikuwa na mke wake lakini umekuja kuolewa as mke wa pili. Ni kweli?
Ni Muislamu yeye mwanaume. Hata ningeolewa mke wa 4. Zari mimi na yeye tumeridhiana, tumekubaliana. Hakuna shida kwangu.
Ni kweli wewe ni mke wa pili?
Yes.
Haikuumizi labda, haikupi wasiwasi, shida?
Kwa nini iweze kuniumiza sasa hivi nimekuwa mke, isiniumize wakati tunaanza mahusiano na najua na mke wakati niko naye. Sasa hivi amekuwa halali yangu, iniumize? No.
Mke wake wa kwanza anakufahamu?
Sijajua.
Na labda hajawahi kukutambulisha mke wake wa kwanza, kukupeleka nyumbani kwake?
No.
Tumeona tu picha huko mwenyewe na lakini picha nyingine tumeona uko na Mbosso. Vipi hatujaona kina Mama Dangote, mama kahudhuria labda na wengine wengine kina Koshamte?
Shughuli kwanza ilikuwa ghafla sana. Mzee Abduli amepelekewa barua saa 6 usiku.
Akanipigia simu sana saa mida kama saa 8. Oya, inakuaje umelala? Nikamwambia hamna, sijalala. Sasa huko kuna bahasha hapa imekuja hapa. Ya bahasha? Kuna mtu anaitwa Isaka Mtolo amjua? Nikamwambia yeye namjua. Kwa hivyo niambia vile nikaanza kucheka. Unaona? Kaleta barua anataka kukoa. Nikamwambia sawa. Akaambia haya. Kwa hiyo tunafanyaje? Mahari yako naomba niandikie. Nikamwambia okay sawa, unataka nini? Na inabidi nikae nijifikirie hilo jambo, umeniambia mwenyewe umenishtua kiukweli. Kwa nikakaa nikajifikiria. Kwanza nikamwambia, sasa kwa nini nimefanya hivyo? Nikanamuuliza yeye. Akamwambia sikiliza, malizana na mzee Abdul kwanza, alafu tutaongea mimi na wewe. Nikamalizana na mzee Abduli, kumalizana na mzee Abduli asubuhi saa 12 mzee Abduli anipigia simu, oya, unatakiwa ujiandae muda wote, time yote unaweza kuja kuolewa. Nikawa niko shock kwamba iko serious kiasi hiki, unanielewa sijui. Nikatoka saa 1 nikakurupuka nikatoka zangu. Yaani nimetoka hapa sijui naenda wapi. Nikakumbuka na mdogo wangu, nikampigia simu Aisha kapokee, pigia simu Aisha pokee, ikabidi niende mpaka kwake. Kwenda mpaka kwake nikamwambia sikiza nikwambie, naomba nitafutie mtu wa piko. Nataka kuchora piko. Hey, unataka kuchora piko unaenda kwenye maulidi ya nani? Nikamwambia sikiza nikwambie, fanya mambo yako yote, naomba mtu wa piko. Bwana sasa kanajua labda mimi namfanyia utani. Sio sasa basi kwenye nyumba zetu. Nikamwambia sikiza nikwambie my friend, mimi naolewa. Nikikwambia naolewa si unanielewa? Mimi leo naolewa. Na siwezi kuolewa tu kuolewa hivi hivi hivi, lazima nipate piko hivyo. Kwa hiyo jitahidi unavyojua kujitahidi. Tukaenda uzuri mitaa Magomeni, sio kwamba kuna watu wengi wanaojua kuchora chora. Kwa hiyo tukahangaika kwa watu kama watatu hivi. Mwingine alikuwa na kazi, mwingine sio alitoka usiku kwenye shughuli, si mwingine hivi na hivi. Tukampata mmoja. Uzamini yule mmoja alikuja saa 3 ndo nikaenda ofisini kwake, akakubali. Nikaenda nikapaka piko pale. Sasa nilivyoanza kuchora piko, yani unajua mpaka vitu vyote hivyo nafanya, yani akili yangu bado hivi huyu kweli. Akanipigia simu, mami uko poa? Nikamwambia niko poa. Uko wapi? Sasa mimi nikajitia kuna sehemu nipo. Akamwambia sikiza nikwambie, ile unakuoa sio utani, ni serious nakuoa. Jiandae time yote, muda wote, mimi nikirudishiwa majibu tu nakuoa. Mimi nacheka. Anambia hivi ni kweli? Anambia ndio hivyo ninavyokuambia. Akanitumia hela. Jiandae kila kitu. Ha! Sasa pesa niliyotumiwa hivi ni kweli? Mbona hivi vitu kama vinaenda kuwa viko serious? Unanielewa sijui. Okay fine. Kumbuka ni Jumapili.
Hiyo hapo ile alikutumia shilingi ngapi?
Vipi?
Tuambie bwana, tunataka tujue wa Mbeya alikutumia shilingi ngapi?
Hebu bana basi. Umeona? Akaniambia uko wapi saizi? Ikabidi sasa nianze kuwa mkweli sasa, na mimi nikaona kama mtu yuko serious. Nikamwambia mimi niko Magomeni. Unafanya nini? Nikamwambia natafuta mtu wa kuchora piko. Haya poa. Nikamwambia basi. Kama nimekaa sasa pale wakati nachora piko sasa, ndo nimekaa sasa akili inaanza kuzunguka kwamba na familia. Nikampigia kusimama Manasibu, nikampigia simu simpati. Haya, nikampigia simu mama wangu mdogo, mama mdogo Amina, simpati. Nikampigia simu anko wangu, anko Isiaka, simpati. Mkewe nampigia pia simpati. Nikasema hiki kitu gani? Nampigia bibi, bibi simu yake inaita tu, hapokei. Sasa nikaanza kuchanganyikiwa. Ikabidi sasa nikakumbuka baba Shamte. Nikampigia Daddy Shamte. Halo, akapokea, kaita kaita kaita. Akapokea. Pokea, nikamwambia shikamoo baba, marhaba mzima. Nikamwambia baba samahani. Nampigia simu mama simpati, akamwambia yeye yupo amelala. Nikamwambia sasa baba kuna hiki na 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 hiki. Akamwambia ha, wewe hawa unasubiri nini? Hilo jambo la heri.
Sawa, sisi tumekubali wewe olewa. Mama nasikia anashtuka, hawa vipi? Nikamwambia mimi kuna hiki na hiki. Olewa mwanangu, family life wewe, sisi tumeridhia, tumekubali uolewe kwa moyo mmoja, wewe kubali olewa olewa. Wakanipa mawaidha, nikawasikiliza pale. Yaani kuanzia hapo sasa machozi yakaanza kunitoka. Yaani pale nimekaa saruni ananichola piko naanza kunini. Nikakaa nikamkumbuka Esma. Nikampigia simu Esma, nikamwambia. Kwanza nilimtumia, nilikuwa nampigia kawaida akawa hapokei, nikamtumia message, mwenzi mimi leo naolewa. Unaona? Akanipigia. Kunipigia nikaanza kuongea naye. Tumeongea sasa, mbona ghafla ghafla hivyo, si hivi na hivi hivi na hivi. Nikamwambia ndio hivyo. Kwa hiyo sasa shughuli saa ngapi? Nikamwambia mimi mpaka saa hizi shughuli sijui ni saa ngapi. Kwa hiyo itakavyokuwa tutajulishana. Leo si unajua Taia ndo tulipanga tumfanyie, kwa sababu tulipanga tumfanyie Taia party ile Jumapili. Nikamwambia sikiza, wewe endelea na Taia, mimi chochote kinachoendelea pia nitafanya nini? Nitakwambia. Haya. Mwisho wa siku nikatuma message kwenye group letu la ofisini la Wasafi. Kiukweli ilikuwa kama kanajiona sasa kitu gani hichi kinataka kunitokea. Mbona kila mhusika wangu nampigia simu hapokei. Kumbe Baba Tale amesafiri, yupo South Africa, mimi sijui. Fela hapatikani. Nikasema acha hapa tu nikutuma message kwenye group moja kwa moja, nikianza kutafuta kila mmoja moja nitachanganyikiwa. Nikatuma message kwenye group, kweli faster, huwezi amini time hiyo hiyo watu wakaanza kujibu. Akajibu salamu, akajibu Mbosso, akajibu na Mbosso akaniambia mimi nataka niwepo dada Lini. Nikamwambia sawa, haina shida, karibu. Romeo akanijibu hatutaki.
Romy Jons.
Romeo akanijibu hatutaki. Nikamwambia acha yule dada yako. Nafikiri sijui alikuwa anajua ni utani, sijui ni nini. Sasa nikawa kule kwenye grupu Bigi kila nikiangalia hajasoma Nasibu. Nasema bwana atamwingiaje na wivu kama kidonda na dada zake. Nikakaa nikaanza kuandika message, nikaitengeneza vizuri message nikamtumia kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Yani sekunde akajibu, du, kila kitu leo leo. Sijajibu hata kujibu message, nafikiria nimjibu nini, kanipigia. Tukaongea pale, tukaongea. Alisikitika, alitamani kuwepo, lakini ndo ikawa hivyo. Nikamwambia sikia, aliniambia kwa nini ongea na jamaa basi kama ataweza kuahirisha mimi Jumatatu nageuza, kwa sababu hapa kuna safari nimepata lazima niunganishe, nilitakiwa nirudi, tungeifanya hata jioni, lakini sasa mwambie basi kama ataweza kuvumilia Jumatatu hivi au Jumatano, sana sana Jumatano ndio itakuwa siku nzuri tufanye. Nikamwambia kakaangu, mchuzi wa mbwa ulio bado wa moto, ukipoa unakuwa una ladha. Mimi naomba tuniruhusu nilifanye ile jambo la heri. Huwezi jua kuna nini mbele Mwenyezi Mungu anatupushia nacho. Kwa mimi naomba tu ruksa yako. Akanisikiza akafanya, da. Kama yani kama dakika 5 nzima tu kimya, kwa tumekaa wote kimya kimya kimya, simu iko hewani. Akashusha pumzi akaambia haya sawa basi, haina shida. Kila kitu kitakachoendelea utakuwa unaniambia na kutakia kila la heri. Tukaongea pale nini. Basi aza wakati ule na nilio nikaa nimeshabadilika sasa, ile naanza kufeel familia sasa, naitamani familia. Nikampigia mjomba wangu Uncle Tudo, naye hakushika simu. Kwa sasa nika nawaza nani mwingine. Boss akanipigia. Saa ngapi? Nikamwambia yani hapa kwamba mpaka saa hizi, kwa sababu mpaka muda wote hizo mishe zote tunazofanya ikaenda mpaka kwenye saa sita, saa sita. Yes. Nikamwambia yani hapa mimi nahisi labda itakuwa labda kwenye saa 7 hivi nini. Kwa hiyo nitakujulisha itakapokuwa. Akaniambia sawa. Naweza kuongea na Mbosso, bwana mkubwa akanipigia simu. Mami uko wapi? Nikamwambia bado niko saluni. Akaniambia basi poa. Wakati tunaondoka ananipigia simu, uko wapi? Mimi ndo naelekea home. Nikamwambia mimi nakuja. Baba naye ananisumbua ananipigia, kwa hiyo simu zikawa nyingi. Sababu pia ameshafika. Mbosso nikaa namuelekeza kama ameshafika. Yaani katika watu wote wa kwanza kufika alikuwa Mbosso. Yes. Lava Lava nikaongea naye, kaniuliza wapi shughuli. Sasa muda ule mimi sikuingia tena WhatsApp kule. Ashindwa naye kunipigia simu ya kawaida kwa kwamba ili Lava Lava. Unaona? Kwa hiyo Lava Lava alikosa ndoa. Yule rafiki yangu akaniambia haiwezekani ufanye hata makeup usoni kidogo si nini leo. Ikabidi tutoke mpaka kwa Rose D makeup. Tumefika pale, Rose nimekuta ana bi harusi 6. Nikamuomba sana, yani jinsi walivyokuwa wananiona vile niko, kwa sababu natetemeka. Hivi ni kweli? Nikamwambia kweli mimi naolewa. Darlene unaenda kushuti sijui uko sio unafanya nini? Nikamwambia haki lillahi mimi naenda kule. Naolewa leo. Sasa ukawa unaona mimi ninavyopigiwa simu vile na mume wangu. Anipigia sana simu, mami uko wapi? Fanya fasta hivyo. Ndio mama mmoja alikuwa na mtoto wake, akamwambia mumpishe apake tu atawanja kidogo aninilio. Rose akaniambia kama kweli wewe Darlene unaolewa, ulinipromise kwamba huwezi kutinda nyusi mpaka uolewe. Nikitaka ni ku make up mimi na kutinda nyusi. Nikaa nimekaa hivi nikamwambia fanya unachojisikia kufanya. Rose kwa Darlene kweli unaolewa? Nikamwambia kweli, yani kuanzia hapo sasa nilipomwambia vile ananikata vile ananyoa, amini. Darlene jamani nyinyi kweli unaolewa? Akaanza kufurahi sasa, anashangilia kwamba mimi naolewa naolewa. Kwa umenifanyia makeup pale, nimemaliza nimevaa tu. Kaja huko nikakuta watu wote wako hapa wananisubiri mimi tu. Yes. Time ikafika, kwa mimi hapa najiona ni mwepesi, yani muda mwingine nakaa hivi nimeolewa kweli ama mbona sielewi. Lakini yes, nimeolewa kweli. Hivyo watu wengi wananipigia simu na kunihoji, kuniuliza kwa nini mimi sijapost. Ndoa sio Instagram. Ndoa sio kufahamisha jamii yote ijue kwamba nimeolewa. Lakini kwamba wao wanataka mimi tu kupost, nitawapostia.
Kwa moyo wa Mbeya.
Sio na kumuombea kama Wasafi imekuja na nimethibitisha sasa mimi ni nani, nithibitisha hata kwenye Instagram yangu. Sababu kuna watu ambao wenye mapenzi kweli na mimi ya dhati sana, wenye kunitakia heri, wakawa wananipigia hadi simu na kuniuliza ni kweli, ni kweli, naambia ni kweli, wakiona kweli na wanachukua picha wanapost. Kweli. Ikabidi sasa mpaka nitoe picha zingine, Esma nikamtumia picha na rafiki zangu wengine kwenye group pia na wenyewe walikuwa waamini, nikawatumia picha sababu ilikuwa ghafla sana. Katika marafiki waliowasili katika upande wa wasanii ni Mwasiti Almasi. Rafiki mwingine ndio huyo Aisha mdogo wangu, pamoja na rafiki yangu mwingine Aileen Patricia. Bas. Kwa hiyo katika watu walioweza kuwasili kwenye shughuli, kwa upande wa mama nimewakilishwa na bibi yangu mzaa mama na wadogo zangu pamoja na mtoto wangu walikuwepo pia, yes, na mdogo wangu wa kiume anaitwa Masmo, yeye ndio alikuwa anasimamia kila kitu. Na kwa upande huku wa baba ambao ndio kina mama Dangote pamoja na Esma na Nasibu wamewakilishwa na mzee Abdul. Katika upande wa wasanii wamewakilishwa na Maromboso. Yes.
Haya, kwanza hongera kwa story hiyo ndefu na kutuelezea namna ambavyo siku yako kubwa leo ilivyokuwa. Kuna watu wanasema Queen Darlene ni mjamzito. Ni kweli Queen Darlene ni mjamzito? Na kama ni kweli Queen Darlene ni mjamzito, je, huo ujauzito ndo wa mwanaume wako huyo ambaye leo mmefunga naye ndoa? Na je, ilikuwaje ukapata ujauzito kabla ya kuingia kwenye ndoa, kama ni kweli una ujauzito?
Sina ujauzito, sina mimba. Sina mimba. Na nashukuru wanavyoniombea heri. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia ikiingia basi watamuona mtoto.
Queen Darlene, umeingia kwenye ndoa, ni vitu gani ambavyo vitabadilika katika maisha yako sasa baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Siwezi jua kitu gani kitabadilika kwa sababu toka nimekuwa na mahusiano na huyu mtu kuna vitu tayari nilikuwa nimeshabadilika. Sina marafiki wa ajabu ajabu, sio mtu wa kutoka toka kila mara kila sehemu na nini na nini, ndio maana hata kupatikana kwangu kulikuwa ni adimu pia. Kwa hiyo kuna vitu tayari nilikuwa nimeshavipunguza na nilikuwa najaribu kumuuliza kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Kwa muda huo ambao nilikuwa nimekaa naye mwaka mzima na nishajua kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Na yeye anajua mimi kitu gani napenda, kitu gani sipendi. Kwa hiyo tunajuana vizuri, na kiukweli kwenye swala langu la kazi zangu, shughuli zangu hajaniambia chochote, lakini baadhi ya watu wananiambia kwamba akishakuoa Lazima akulimit, sijui afanye nini. Yeye ni mtu wa ahadi sana. Mtu wa ahadi sana. Ameniahidi kwamba sitaweza kukukataza chochote ambacho ni kizuri ulichokuwa unakifanya mimi nikukatize. Yes.
Unaweza kutushirikisha kidogo ukatupa umbea, ukatajia hata vitu vichache tu ambavyo havipendi yeye kama yeye.
Hapendi uongo. Una jambo lako lolote mwambie, liwe baya liwe zuri. Akuulize. Kwanza anapojaribu kukuuliza ameshachunguza. Kwa hiyo anataka kujua, je, wewe utasema ukweli ama uongo? Kwa hiyo afu kanikuta mimi uongo siwezi. Maana mimi ukiniangalia tu usoni unajua anaongopa. Yaani vile ninavyokuelezea kitu unajua kabisa Darlene ni muongo. Nitacheka cheka, nitafinya, yani utajua kabisa kama Darlene ni muongo. Kwa hiyo hivyo
Vitu vitatu ambavyo unavikubali na yani unavipenda sana kutoka kwake ni vitu gani?
vingi.
Tutajie vichache basi tuvisikie.
Kwanza kabisa napenda na anavyonijali. Ananijali sana. Sana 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 sana. Sana, yani nikisema sana namaanisha ananijali sana. Na pia sio muongo. Aitwa interview mtaniua. Sio muongo pia na yeye, kwa sababu hapendi uongo, sio muongo, ni mkweli. Na ndio maana hata mimi nilikubali kuwa naye, na wengi watashangaa mimi kuolewa mke wa pili. Nimekubali kwa sababu ni mtu ambaye ni mkweli. Amenieleza kila kitu na najua kila kitu. Kwa hiyo hivyo, alafu ni mtu ambaye yuko hivi, amenyooka. Yes. Sio mtu wa kupindisha pindisha. Mimi napenda mtu ambaye yuko hivi mtu. Haiwezekani, haiwezekani, inawezekana, inawezekana. Sio, unajua ngoja nikwambie, ngoja niende hivi nikirudi, sio hivyo. Akikwambia ile haliwezekani, ile haliwezekani, hakupi matumaini. Mimi napenda sana mtu wa hivi. Yes.
Tumezungumza mengi, sisi tunakupa hongera na tunawatakia maisha mema ya ndoa katika ndoa yenu.
Amina bila alamin, inshallah.
Shukrani tena kwa muda wako.
Nakushukuruni na nyie kwa kuvamia shughuli za watu. Msinisubiria ndugu yenu nimalizie taa 7.
Bwana, waambie wanataka umbea, wana muda wa kusubiri.
Ya, ndio hivyo. Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu wapo wengi wanalilia ndoa na wazuri haswa, wana kila aina ya sifa lakini hawajapata. Kikubwa nachopenda kuambia, usililie uzuri, lilia bahati. Mimi nina bahati. Na ubaya wangu na ujikidumu wangu, mimi nina bahati. Na sasa hivi Mrs. Isack Mtolo Official, mimi ni Queen Darleen.
E bwana, ukweli ndio huo. Queen Darleen right now ni mke wa mtu, ameshajipatia mwenza katika maisha yake na ameshaweka wazi kila jambo. Imani yangu ni kwamba hauna doubt tena na mahusiano ambayo ameyapata right now. Una maoni yoyote yale, unaweza kuniachia HB hapo chini, then at the end mimi pia nitajumuika na comment ambayo utakuwa umeiandika. Have a good time. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.